Vimba na 13.5%.
Uzinduzi wa kampeni ambayo inaitwa Vimba na asilimia 13.5 ambayo mnaiona hapo nyuma yetu. Kwa hiyo kampeni hii imeanza rasmi leo na itaendelea mpaka mwisho wa mwezi wa 4, ambayo lengo lake kubwa ni kukusanya amana kwa ajili ya kukuza benki yetu. Na amana ambayo tunaizingatia hapa ni akaunti za muda maalum, na tutakuwa tunatoa riba ya hadi asilimia 13.5. Kama ambavyo mnaona tumesema hadi asilimia 13.5 kwa sababu kuna range ya hizi pricing. Kwa hiyo kwa upande wa kampeni yetu, mtu atakayewekeza kuanzia shilingi milioni 50 kwa kipindi cha miaka miwili ataweza kujipatia asilimia 13.5 kwa mwaka kama riba ambayo itaingia kwenye akaunti yake kwa vipindi ambavyo tutakubaliana. Inaweza ikawa ni monthly, ikawa ni quarterly, ikawa ni kila baada ya mwaka akachukua riba yake. Hizo zote ni option ambazo zipo. Lakini hata yule ambaye yuko na amount chini ya hiyo bado tunazipokea.
Suluhisho hili ni kwa kila mteja ambaye atapenda kuwekeza fedha zake nasi, na tumebuni bidhaa hii ili kuongeza thamani kwenye fedha za uwekezaji ambazo watazileta wateja wetu. Wateja wenye malengo ya muda mrefu wanapenda kuona uwekezaji wao ukikua au ukiongeza tija, na wanapenda pia kuona fursa mbalimbali zinazopatikana. So kama taasisi ya fedha, na sisi pia tumejikita katika kuhamasisha wateja kuwekeza ili kuweza kupata thamani na sio tu kuweka fedha kama akiba bila malengo. So ndio maana Access Bank Tanzania tumekuja na product hii ya Vimba na asilimia 13.5.
Hapa Access Bank tuna kauli mbiu yetu ambayo inasema more than banking, tukimaanisha kwamba majukumu yetu kwa wateja wetu au Watanzania ni zaidi ya huduma za kibenki. Hiyo ni kutoa elimu ya kifedha, elimu ya uwekezaji na ili pia kupata manufaa bora kwa muda mrefu, nikimaanisha uwekezaji sahihi. Na hapo ndipo ambapo Vimba na asilimia 13.5 inakuja kuimarisha dhamira yetu kwa kuweza kubadilisha mtazamo wa Tanzania kutoka kutunza pesa bila malengo, ila sasa kuwa na malengo thabiti juu ya maisha yao. Pesa au urithi usiishie kwako peke yako, bali kwa kizazi chako kinachoendelea. Na ndio maana tumeleta Vimba na asilimia 13.5.
SMEs zinachangia kwa kiasi kubwa katika uchumi wa nchi yetu na ni muhimu katika taifa letu. Na sisi kama Access Bank tuko mbele kabisa, mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba tunawahudumia pia wateja wa SME. Kwa hiyo katika hii kampeni yetu ya Vimba ni kampeni ambayo ni jawabu hata kwa wateja wetu wa SMEs. Wanaweza kutumia fixed deposit zao watazofungua kwa kupitia kampeni yetu ya Vimba, wakatumia hizo fixed deposit kama dhamana kwa ajili ya kuchukua mikopo. Watu wengi huwa wanadunduliza, wanakusanya fedha taratibu wapate kununua bidhaa kwa ajili ya biashara zao. Lakini katika kampeni yetu ya Vimba, wakishafungua fixed deposit na sisi, wanaweza wakatumia hiyo fixed deposit na wakachukua mkopo na hiyo fixed deposit kama amana, wakaenda wakanunua bidhaa zao na kuweza kuendelea na biashara zao. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wateja wa SMEs, na sisi tupo tunawapa kipaumbele sana wateja wetu wa SME. Karibuni sana wateja wote wa SME.
The Vimba na 13.5 campaign is about fundamentally growing our deposit in a sustainable and disciplined manner, right? The objective of this campaign is to generate stable deposits, diversify our deposit base, and also grow relationship-driven deposits from the segments we currently serve, which are the retail, SME, and corporate segments. Today, you know that deposit in the foundation of banking, right? It helps stabilizes the liquidity position of the bank. It helps improves the funding stability of the bank. And most importantly, it gives the base for us to fund the risk assets and loan segments of the Tanzanian banking sector. Growth of this deposit without prudence is not sustainable. We operate under a strong governance and risk management architectural framework governed by the BOT regulatorily and also by the Access Group parental oversight.
This has made us have strong governance and risk discipline in our operations. What this does is that we operate within a tight prudential liquidity ratios, and we have strong assets and liability management practices. In conclusion, this campaign is to enable us give confidence to our customers and deposit placers in the long run. Thank you very much.